Mbalimbali, nawaambia Yesu anaweza. Na wewe unayenisikia, nasema Yesu nimemthibitisha. Na wewe unayenisikia leo, nasema Yesu nina uhakika.
Mtazamaji, na kusalimu tena siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Kama vile unajua, ninaitwa Bishop Moses Nkunja wa kanisa ya Liberty Worship Center hapa mjini Nairobi. Tunapatikana Gikomba, karibu na Kamkunji Ground, hapo karibu na bridge, upande hapo Masai wanauzia dawa za miti. Karibu sana, ukifika area hiyo umefika. Na nashukuru kwa maana Mombasa tumeingia sana na tumefanikiwa, tumepenya na tuko pale Kongowea, hapo main gate yake ya magari, hapo upande kwa ndio hapo masandukuni, kwa gate hapo masandukuni tu unalipata mahali pale. Kumbuka ibada zote zinaendelea vizuri, na usisahau kwa ajili ya Miracle Service ya Mombasa ya Jumatano. Watu wa Mombasa wote karibuni na mbarikiwe. Leo nimekuja maana Mungu amenituma kwako mtazamaji, kwa maana kuna mambo nataka tuangalie katika anga yako. Leo hii kuna mambo nataka tuangalie, na nataka leo hii niwe baraka kwako. Mungu awabariki. Watu wamekuwa baraka kwangu sana tangu nianze kipindi hiki ya Neema ya Msalaba. Hii inakuja every Saturday kwenye Nuru TV saa 2:30. Nashukuru Mungu, watu wamekuwa baraka, na mimi nataka nikubariki leo. Ukiangalia neno lake Bwana, nataka tuangalie katika Waamuzi chapter number 1 kuanzia mstari wa kwanza. Chapter number 1 mstari wa kwanza inasema, ikawa baada ya kufa kwake Yoshua, wana wa Israeli wakamuuliza Bwana wakisema, ni nani atakwea kwanza kwa ajili yetu juu ya Wakanani ili kupigana nao? Bwana akasema, Yuda atakwea, tazama nitatia hiyo nchi mikononi mwenu. Ukienda hapo maandiko inasema mstari wa 14, Yuda akakwea, naye Bwana akamtia Wakanani na Waperezi mikononi mwao, nao akawapiga huko Bezeki watu 10,000. Mstari wa 5, wakampata huyo Adoni Bezeki huko Bezeki, wakampiga naye nao wakawapiga Wakanani na Waperezi. Lakini Adoni Bezeki akakimbia, nao wakamwandamia na kumshika, wakamkata vianda vyake vya gumba vya mikono na vya miguu. Adoni Bezeki akasema, wafalme 70 waliokuwa wamekatwa, nimewakata vianda vyao vya gumba na vya mikono na vya miguu, waliokota chakula chini ya meza yangu, kama nilivyofanya mimi, Mungu amenilipa. Hivyo wakamleta Yerusalemu, naye akakufa huko. Leo nataka kuongea mambo ya mtu anaitwa Adoni Bezeki. Adoni Bezeki alikuwa ni mfalme wa Kanani, eneo inaitwa Bezeki, na ndiposa aliitwa Adoni Bezeki, yaani mfalme wa Bezeki. Na maandiko inasema Adoni Bezeki alikuwa na karakta moja ambayo maandiko yanatuambia alikuwa anapigana na wafalme, na akiwashinda anawashika mateka, anawakata vidole vyanda vya miguu na vyanda vya mikono, yaani vidole vya mikono na vya miguu, gumba and big thumbs. Maandiko yanasema Adoni Bezeki aliwakata wafalme 70, na maandiko inasema alipowakata wote walishuka kula chakula chini ya meza yake. Mtazamaji, nataka niongee na wewe leo hii, maana Adoni Bezeki yeye alikuwa ameamua kupigana, hata wana wa Israeli alikuwa tayari kupigana na wao. Wakati Joshua alikufa, wana wa Israeli walijipeleka mbele za Bwana Wakamuuliza Mungu, ni nani ataenda kutupigania kinyume na Wakanani katika nchi uliotuahidi? Maana Mungu anaweza kukuahidi nchi, lakini itatumia nguvu kuchukua ile nchi Mungu amekuahidia. Maandiko inasema tangu wakati wa Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unapiganiwa na walio na nguvu ndio wataukamata. Mtazamaji nisikie. Kwa hivyo walifika, ni wana wa Israeli wameahidiwa nchi ya Kanani, lakini pia lazima waulize, ni nani atatupigania hiyo vita? Tutapiganaye ili tuingie, ili tutoe wale wanaojiita wa Kanani. Kwenye maisha yako kuna watu wamejipanda na wanajiita wa Kanani. Unaweza kuwa Mungu amekuahidi Kanani, lakini kuna wanaojiita wa Kanani. Kwa hivyo lazima itatumia nguvu ya kuwatoa ili uingie. Kuna vitu nastahili utumie nguvu ili uvikomboe. Maana kuna watu waliokalia, kuna watu walisetro, kuna watu walitulia mbele yako na wamekalia maisha yako, anga yako. Maandiko inasema ya kwamba aliuliza, ni nani atakaye tusaidia? Ni nani atakaye kutusaidia tupiganie nchi yetu? Maandiko inasema akaambiwa Juda atakusaidia. Maandiko inasema wakaenda kupigana. Bible inasema wakaenda nini? Vitani. Maandiko inasema ndiposa walipata mtu wanayeitwa Adoni Bezeki. Adoni Bezeki alikuwa mtu mkali sana, alikuwa mfalme mkali sana. Wakampata, na Bible inasema alipompata, maandiko inasema alipoona nguvu ya wana wa Israeli. Leo hii lazima nguvu ya wana wa Israeli ionekane. Kuna maroho yanakatalia kwenye anga yako, lakini lazima nguvu ya wana wa Israeli ionekane. Maandiko yanasema walipoona nguvu ya wana wa Israeli, walipoona nguvu vile wanakuja, Biblia inasema Adoni Bezeki, mfalme wa Bezeki, akakimbia. Akakimbia. Wana wa Israeli hawakumwachilia, walikimbizana naye na wakamkamata. Leo hii mtazamaji wangu, kuna vitu vinajaribu kukimbia, lazima tukimbizane navyo na tuvikamate. Maisha yako yanajaribu kutoroka, finances zinajaribu kutoroka, biashara inajaribu kutoroka. Kwa hivyo unahitaji kukimbiza. Maandiko inasema alikimbia, lakini hawakusema ya kwamba ameenda, walisema lazima tumukamate. Mtazamaji, nimekuja leo nitakusaidia kukimbiza vitu vile vyako vimekimbia, vingine vimekimbizwa, vingine vimekimbia vyenyewe, vyovyote, whatever the way. Nimekuja kwenye siku ya leo kwenye hii kipindi ya Neema ya Msalaba, tukimbize matatizo yale yametuteza na tuyaweke chini. Maandiko inasema wakakimbiza Adoni Bezeki na wakamkamata. Wakamkamata. Ninaachilia neema ya kumkamata, ninaachilia neema ya kumkamata. Finances kusikamata, biashara ninaachilia power ya kuikamata. Kuna watu wanatumia miti kukamata, kuna watu wanatumia mandawa kuikamata. Wewe leo hii nataka niachilie neema ya Mungu na Mungu akusaidie kuikamata katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema nini? Walipomkamata walimkata vianda vyake vya miguu na vya mikono, yaani walimkata big toes and thumbs, walimkata. Na ndiposa Bible inatuambia hapo, akiconfess mwenyewe anasema wafalme 70 niliowakata vianda vya miguu na vya mikono, vidole vikubwa vikubwa vya miguu na vya mikono niliowakata, hata mimi nimekatwa. Huu ni Adoni Bezeki anayesema hata mimi nimekatwa, hata mimi nimefanya nini? Nimekatwa. Leo hii katika jina la Yesu, waliokukata wacha wakatwe in the name of Jesus. Wale wamekata maisha yako, wamekufanya miserable, wanakufanya maisha yako yana raha, wamefanya maisha yako yalikaa vizuri wakayaka. Leo hii ninaachilia judgment, aliyekukata na yeye akatwe. Bible inatuambia Adon Bezeki anasema nilikatana na mimi nimekatwa. Kwa hivyo haitaenda vile walipanga katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji wangu, nimekuja leo hii. Bible inasema alimkata kidole. Nataka uangalie sasa vidole vyangu. Kidole hiki aliangalia kidole kile kikubwa akata. Hatujui kama alitumia panga ama msumeno ama pawaso, lakini aliwakata na alikuwa na wacha na vidole vine vine. So mtu akikatwa vidole vikubwa anakosa balance, na ndiposa shetani wakati mwingine anakimbizana na anga ile kubwa kubwa, unakosa balance. Huwezi kimbia kama vidole vimekatwa. Hata kama utakimbia, hautakimbia na rate yako, utakimbia kidogo. Huwezi kimbia as you could run before. Kwa hivyo walikatwa vidole, na nataka nikwambie prophetically maana ya vidole. Alikuwa anakata kidole hiki, na kuna wengine wamekata pia wanaonisikiza kwa runinga. Na leo hii nataka nikusaidie. Unaweza kuwa wewe umebaki na vidole vinne, lakini hujui kimekatwa. Hii kidole, maandiko yanasema alipokata kidole, alikuwa wale wote wamekatwa walishuka. Kwa hivyo maisha yalishuka. Biblia inatuambia, hii ni Judges chapter number 1, inatuambia walishuka kukula makombo. Kwa hivyo ukiona maisha yako yameshuka, kuna mtu amehusika kukata. Huwezi kuwa ulikuwa na gari mbili na saizi unatembea na bodaboda. Hauwezi kuwa ulitembea na Range Rover na saa hii unatembea na taxi. Ni kumaanisha kuna kitu kilioendelea. Na leo hii ndiposa nimekuja kwako mtazamaji wangu, lazima tusaidiane. Manabii walitumwa ili kuleta msaada na matokeo kwa wana wa manabii na dunia nzima na nchi nzima na waamini. Wa manabii wanakuja wanaleta msaada. Kuna kuwa na njua, kuna kuwa na ukame. Elijah akakuja anasema ya kwamba kutakuja na mvua. Nimekuja siku ya leo. Elisha, kuna kuwa na njaa, anakuja anasema chakula itapatikana, unga utaushwa kwa bei nafuu. Kwa hivyo leo hii nanena mtazamaji uliokatwa, unaweza kuwa umekatwa hiki, unakatwa favor. Kuna watu wamekatwa favor. Niangalie mtazamaji, favor. Ukikatwa favor, opposite ya favor ni nini? Ni kuonewa, kupendelewa, kuonewa. Kuna watu wamekatwa kupendelewa, kwa hivyo unabaki na kuonewa kila mahali ukienda unaonewa. Unapeleka makaratasi kwa interview, imo ya wengine yanaangaliwa, yako inabaki kwa meza. Wanasema tumetosha, hawa ni sawa, hawa tulikuwa tunataka wanne, hawa ni sawa, lakini yako hii yaangaliwa kama you have qualified or you have not qualified. Nataka leo niongee na maisha yako. Unaweza kuwa na ndipo unaona kwamba hata wale warembo sana si hao wanaolewa, kwa maana ya kwamba kuna roho. Unaweza kuwa sura ni nzuri, lakini imefunikwa, imefunikwa, uonekani. Mtazamaji wangu, uonekani, kwa maana si ya kwamba hauko sawa, uko sawa, lakini ukifunikwa, favor ikipotea, inabidi ya kwamba kuna mtu anakunotice. Lakini ukiwa na favor, ukiwa na favor, lakini roho ya kuonewa, roho ya kuonewa, unaenda hata kama ni kwa sherehe, unaoshwa mikono, wengine wanapewa kijiko mpaka unashindwa ni nini inaendelea. Wengine wanaweka line wanakula, ikifika kwako soda zinaisha, unapewa maji. Yaani kila wakati lazima ukute ya kwamba area yako kuna mahali umeonewa. Leo nataka kuivunja. Kama kuna mtu alikutupia hiyo roho, ninaachilia power ya Mungu juu yako, hiyo roho ikuondokee katika jina la Yesu Kristo. Lazima upate roho ya kupendelewa ukienda, yani watu wanataka uwe karibu. Watu wanakutana kwa mkutano kama huko, wanasema wairishe. Lakini what happens ni ya kwamba wakati huko ndio wanaongea mambo yako, maana wanakonea. Hii ndio roho ninaongea juu ya ile Adon Bezeki. Ya pili ni roho ya prosperity. Kuna watu mmekatwa roho ya prosperity. Umejaribu hata ukifanya kazi aje, roho ya prosperity imekatwa. Unakuta ya kwamba unajaribu kuinuka, lakini ukifika mahali pale ulifika mwaka mwingine unasimamia hapo, uwezi. Hata ukijisukuma, hata ukiajiriwa kazi mzuri, it can make you prosper, unafutwa for now, maana hiyo prosperity ni ya family imekatwa.
Kwa hivyo mko pale, mtoto akija huyo, kwa nini mtoto anakujanga akizaliwa anakuwa ameshika hivi? Maana kuna nyota zake ameshika tano. Kwa hivyo mtoto akizaliwa, hakuna mtoto anakujanga akikusalimia. Kila mtu ana mtoto anakujanga ameshikilia anga yake. Kwa hivyo na ndiposa nimesema ikakatwa ile inaitwanga favor. Ya pili naongea juu ya prosperity. Prosperity ni spirit. Prosperity si bidii. Watu wengi wale wako na bidii hawana kitu. Mimi kanisa yangu kama ile ya Mombasa iko Kongowea, naonanga mtu wanaume wanne wanabeba ngunia ya viazi wanawekelea mwanaume mmoja, wanne upande wawili na upande wanainua mwanaume mmoja mdogo anaingia chini, wanamuwekelea hadi apeleke kwa gari. Huyo mtu akimaliza anapewa 100 ama 200 ama anapewa 50. Kwa hivyo kile kinaendelea ni nini? Ni ya kwamba ako na bidii, lakini kuna roho amenyimwa ya prosperity. Na ndiposa leo hii nataka kuifungulia. Kama shetani ameikata, lazima nifungue katika jina la Yesu Kristo. Na ndiposa nataka ninene na wewe, hii prosperity ni roho. Prosperity si bidii. Na ndiposa watu wengi ni vizuri mjue kwamba maombi yanaletanga, maombi na bidii, hivyo vitu viwili. Una bidii na maombi, you can prosper. Maana utafunga roho ile inazuia usiendelee, na bado utafungua anga. Number 3, nataka niongee spirit ya possession. Hii kidole ya ngapi? Ya tatu, possession. Kuna roho ya kupossess, na ndipo unakuta ya kwamba watu wengi wamekatwa roho ya possession. Kwa hivyo they cannot have anything, anything they call theirs. Hawana kitu wanaweza kuita chao. Yaani hawana kitu chochote wanaweza sema hiki kitu ni chetu, yaani ni changu. Yaani iwe ni shamba, hata iwe ni pikipiki, hata iwe ni nini, hata iwe ni nini, hakuna kitu chochote wanaweza simama wasema ni chake. Hata akijaribu kununua, hata kama ni shamba, inakuwa na kesi. Anajaribu kununua plot, anakuta ameuziwa fake. Anajaribu, maana roho ya possession imekatwa. Unaelewa vile nasema mtazamaji wangu? Imekatwa. Na leo hii katika jina la Yesu Kristo ni lazima hiyo roho ya possession iwe juu ya maishani mwako. Kuna watu wako na magari lakini hana bibi. Hiyo roho imepinga family. Kwa hivyo roho ya possession ni spirit. Na leo hii ndipo maandiko inasema kwamba alimkata vidole, kidole hiki ya favor. Kwa hivyo wafalme mahali walikata hiyo kidole walishuka. Na ndiposa nataka siku ya leo niongee na wewe. Kidole ingine ile nataka kuongea nayo ni hii ya pete. Hii kidole ni marriage na family. Na ndiposa nasema kuna watu wamekatwa. Nataka niongee. Kama kuna mahali unaona ya kwamba kuna mahali umekatwa kati hizi vitu vitano, wewe ndio natafuta usiku wa leo tuongee na tuombe na wewe. Kwa maana kuna wale wamekatwa hii ya pete, hii ya marriage, hii ya family. Yaani imekatwa. Unakuta ya kwamba hata ukijaribu kuwa mzuri aye, bibi hawezi kaa nyumbani. Unaoa bibi, unajaribu kumfanyia chochote na anatoroka, anaenda tu. Haleluya. Unashindwa ni nini mbaya? Unaolewa mboma tatu zote hakuna ile unakaa. Unaolewa na mzee, unaolewa na mwingine, unakuta yule ndiye mbaya kuliko yule wa kwanza. What is happening? Ni maana imendiliwa na maisha yako roho ya family. Shetani amesema, ameshika roho ya family na marriage ya kwamba hautawahi fanikiwa in your marriage. Lazima hiyo roho leo hii tuvunje katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana ndipo unaona ya kwamba haleluya, unaweza kuta mwanaume anaweza kuafford gari mzuri, lakini kuweka kuoa mama muweke kwa nyumba inakuwa ni shida. Unashindwa kama anaweza fanya service Harrier, anaweza fanya service Mercedes, anaweza fanya service Range Rover. Anashindwa yeye na nywele za mama. Ni kwa maana amekata family. Anaweza toa pesa zote, anafanyia mambo mengine, anajenga nyumba ya ghorofa, lakini kushika familia imekata. Si kupenda kwake, anajipata roho yake ya familia imetoka, maana imekatwa. Kuna mtu amenena, kuna kitu kimefanyika, na kuna maneno ya maneno ya kwamba hao hata wakiona hawatawahi kaa pamoja. Roho ikatuma mahali pale, lazima inajaribu kuwasukuma muachane. Na leo hii nataka kunena kinyume na roho zote.
Roho hii ya kuonewa, roho ya kupinga your prosperity, roho ya kupinga your possession, roho ya kupigana na your marriage. Hiyo roho leo hii lazima tupigane nayo, because ndiposa Adoni Bezeki alikuwa anakata vidole vikubwa vikubwa vya gumba na vya miguu, na maandiko yanasema ya kwamba alikuwa akikata mtu yoyote, anashuka, anakaa chini, anaanza kula makombo. Kuna kidole ya tano, na nataka leo hii ni neno na wewe na unipigie simu, maana simu zangu zinapita hapo chini ya TV yako. Utanipigia mimi, nitaongea na wewe. Nataka niongee hii kidole kinakaa kandogo, nayo nataka kuita kidole hiki nataka kukitumia nikiite ya kwamba ni sound health, afya nzuri. Na ndiposa unakuta ya kwamba kuna watu wamekatwa afya nzuri, kuna watu wamekatwa sound health. Ako na kila kitu lakini amekatwa sound health. Ako na pesa kwa benki lakini amekatwa sound health. Ako na gari mzuri lakini sound health imeenda. Na ndiposa unakuta ya kwamba shetani wakati mwingine akiona ya kwamba umekasana na umekamata anga, anaweza kuachilia mali ya kuje, lakini anakuja kwa afya, anakubana. Unakuwa ya kwamba watu wanaambiwa ya kwamba wewe usikunywe maziwa, usikule nyama, usipande ndege. Kuna rafiki yangu aliniambia aliambiwa na daktari asipande ndege, na yeye vitu vyake anatoa ng'ambo China. Kwa hivyo anabidi atume mtu wa mkono, amenyimwa kupanda ndege, kutembea kwingine, maana anaambiwa akipanda pressure inapanda. Kwa hivyo what do I want to say? Nataka niseme nini? Nataka kusema sound health. Kuna watu wako na bucheri na mkuli nyama. Kuna watu wako na bucheri lakini hamkuli nyama. Umeambiwa na daktari usikule nyama. Kuna watu wako na 10 million, 20 million, 30 million lakini hawakunywi maziwa, hawakuli nyama, hawakunywi sukari. Wameambiwa kila wanastahili kukula ni mboga zake, managu, mchicha, na isiwekwe chumvi. Na yani daktari anamdescribia. Sasa yule mtu inabidi ukiona vile amepangwa maisha, amepangwa kama maskini. Lakini kuna maskini mwingine naye ambayo ana ndio akuli. Kuna tajiri ako navyo lakini amenyimwa. Leo hii nataka kuongea na watu. Niliombea Mombasa, mzee mmoja alikuwa amenyimwa kila kitu. Alikuwa amenyimwa kila kitu. Alikuja akaniambia, na nikaangalia nilipokuwa nikiomba, nikaona huyu mtu hata hii si ugonjwa, ni pepo imembana asikule mali yake. Nikamwombea, nakumbuka nilimwombea. Nilipomaliza kumwombea, nilishika maji tu nikasema, Mungu, katika jina la Yesu Kristo, maneno yaliyo neno kinyume na mzee nimeyavunja. Nikampatia maji tu yale na kunywa pale kwa madhabahu. Chupa moja nikachukua, nikamwambia nenda na hii, ambia mama hii awe akupikie nayo. Hata kama inajua itoshi, aunganishe na kupika, mkule nyote. I tell you the truth, mtazamaji, yule mzee alikuja kanisani akaniambia ya kwamba alikula nyama, hakunjikuna, hakusikia any side effect. Kesho yake akafikiri ni kwa vile siku ya kwanza, akasema atengenezewe nyama mpekee, akaona ni kwa vile ni cha kuchemsha, akatoka akakula za kuchoma. Yaani mpaka leo yule mzee anakula kila kitu. Ni kwa nini? Ni kunyimwa, umenyimwa, umekatwa. Adoni Bezeki alikata watu vidole, lakini watu kama umekatwa na ujui utakaa, lakini ukijua utajua ya kwamba hii ni roho, lazima ni ndio nayo. Na maandiko yanasema Adoni Bezeki alikamatwa na watu wa Yuda. Leo hii katika jina la Yesu Kristo, watu wa Yuda wamekuja kwenye television yako, lazima wakamata Adoni Bezeki aliyekukamata, aliyekata vianda vyako vya miguu na vya mikono katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji mahali ulipo nyumbani, leo hii nimekuja katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi maroho yameinua kinyume maisha yako haya, haijalishi familia yako imeinukiwa, wewe unalala kwa bedroom, mama analala kwa sitting room. Yaani roho inakuja katikati ya kwamba hutaki kuona sura yake, maana mmetumiwa hiyo roho nyumbani, lazima muipige, lazima iondoke. Usiseme ya kwamba ni hasira, usiseme ni kabila yenu. Hata kama kabila yenu ni hasira, hiyo ni roho mmetumiwa.
Wewe uwe wa kabila ya Yuda. Yuda aliambiwa atapigana, na leo hii nataka kukuinua kama Yuda, utapigana. Hii roho imezuia your prosperity, utapigana, utashinda. Nchi ya Wakanani walikuwa wamekalia, lakini maandiko inasema wana wa Israeli wakauliza Mungu. Watu wengi, kwa nini mnajaribu, mna fail? Why do you fail? Ni kwa maana haulizi Mungu. Unaamuka asubuhi, hutaki kujua Mungu anasemaje. Unataka kufungua duka, hujui Mungu anasemaje. Unataka kufungua hoteli, hujui Mungu anasema. Maandiko yanasema wana wa Israeli walijua na walikuwa na silaha, lakini walienda wakauliza, tutafanya nini? Tutafanya nini? Tukamate hii. Nataka nikuambie tutafanya nini, tukamate hii. Maisha yako lazima tuyakamate. Mali yametekwa lazima tuyakamate. Prosperity iwe juu yako. Mtazamaji, mimi nataka niachilie neema ya Mungu kwako. Na hii namba unaona hapa chini, uniandikie ujumbe. Wengine nipigieni simu. Baadaye nitaomba na wewe personally, hata kama nitakuombea kwa television. Nataka niombe na wewe. Umenyimwa chakula na daktari. Sisemi ya kwamba uende kinyume na daktari, lakini nasema mambo mengi mengine si kawaida. Lazima uulize ni ugonjwa ama ni roho. Wengine wamekata prosperity, mnafanya kazi lakini hamuoni pesa. Mnafanya kazi hamuoni pesa. Unalipa mshahara mkubwa ukusaidii, umekatwa. Mnapigana ni bure kwenye familia ya kwamba pesa zako zinaenda wapi? Hauoni, imekatwa. Inatafutiwa njia. Kama imekatwa, ukipata shetani anaitafutia njia, hata kama ni ya dawa, hata kama ni ya hospitali, hata kama ni ya madeni, hata kama ni ya kesi, lazima iende because imekatwa. Nataka nikuombee right now. Nyosha mkono wako kwa television na vidole vyako vitano. 5 things I'm releasing right now. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa mtazamaji wangu ninaachilia vitu vitano right now katika jina la Yesu Kristo. Naachilia prosperity, naachilia favor, naachilia possession, naachilia sound health, na naachilia your marriage and family to stand katika jina la Yesu Kristo. Nimeondoa maneno ya wachawi, nimeondoa maneno ya waganga yaliyotambaratisha maisha yako, yaliyotambaratisha familia yako. Hii maroho yote ninayapiga katika jina la Yesu Kristo. Nimeshika mkono wa mtazamaji na katika jina nimeunganisha na wangu kwenye television. Anaponyosha mkono, nimesema mambo matano yatasimama. Yaani familia yako itasimama, nyumba yako isimame, pesa zako zisimame, prosperity iwe possession yako. Roho ya kuonewa nimekuondolea katika jina la Yesu Kristo. Nimeachilia power ya Mungu katika anga yako. Mungu akubariki. Kuna mambo nataka ufanye, mtazamaji wangu, mambo matano Mungu akupatie. Unanitazama kwa nyumba, niandikie ujumbe na unitumie SMS. Wengine mnitafute kanisani, pale mnaona kanisa mahali imeandikwa location hapo chini. Na kuna nataka unitumie sadaka, ikiwezekana ya 5,000, ya 500, yani yoyote utatuma iwe na kitu, iwe na 5. Mungu akupatie as a prophet I speak. Hata ukituma 200, tuma hata na 50, mahali 5 inaonekana. Hata ukituma 500 ni sawa. Hata ukituma 100 ongeza hata kama ni shilingi 5. Ninataka niongee hayo vitu vitano nimeachilia, it shall be your portion. Kwa nini nasema ni ya kwamba anayokukata anatumia gharama. Hata yule alisema ya kwamba usifanikiwe, hakusema na mdomo, aliinua dhabihu. Na ndiposa nasema leo hii unitumie sadaka. Nataka hii kipindi ukisimamisha wewe na Mungu wangu atakubariki. Haujaokoka, sema Bwana Yesu, niokoe, nisamee dhambi na makosa. Kuanzia leo mimi nimeokoka, mimi ni mtumishi wako. Andika jina langu kwenye kitabu ya uzima milele. Sema amen. Mungu akubariki. Naitwa Bishop Nkunja. Nitakuombea sasa hivi. Nina make sure nitaongea na wewe mimi mwenyewe. Mungu akubariki. In Jesus name.
Njoo ufanyiwe maombi.